Kiwanda cha Bagamoyo Sugar kinaendelea kunufaika na sera na mipango ya fedha ya Benki Kuu ya Tanzania BoT, na hii ni kufuatia uwekezaji unaoenda kupunguza nakisi ya upatikanaji wa sukari kwa kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kwa ajili ya kuagiza sukari toka nje ya nchi. Kiwanda cha Bagamoyo Sugar kinatarajiwa kuwa kiwanda cha mfano na cha kimkakati kwa uzalishaji wa sukari, huku nchi ikitegemea kujipatia fedha kwa mauzo ya nje ya sukari na mazao yake.
Namna wanavyoongeza uzalishaji, na ametuambia sasa hivi wameweza kuexport ile molasses walizozalisha kwa mwaka jana, na wameendelea kutafuta masoko, wanaendelea kustrategize kuangalia maeneo mengine ambayo labda wataweza kuongeza mauzo nje. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba kadri tunavyosonga mbele, viwanda hivi vya sukari kikiwemo na hiki cha Bagamoyo Sugar vitaendelea kupunguza presha ya matumizi ya fedha za kigeni, lakini vitatupatia pia fedha za kigeni watakapoanza kuuza nje kama tulivyoshuhudia alivyouza molasses kwa mwaka jana kwenye nchi za majirani zetu.
Tunashukuru kwa sababu Benki Kuu ni sehemu ya taasisi kubwa ya kifedha hapa nchini na inasimamia masuala ya sera za kifedha na vitu vingine vya kiuchumi. Kwa hiyo wakiwa wanafahamu changamoto na mafanikio tunayoyapata katika kilimo, inawasaidia pia na wao wanapotengeneza sera na mipango ya kifedha na kiuchumi ya nchi kuona kwa jinsi gani itanufaisha zaidi sekta hii.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.